Alma.
Wandema, ni wewe? Kumbe bado naishi huku.
Karibu nyumbani Alma.
Asante sana, ila sikutegemea kama ningekuona hapa tena. Mimi nikajua ulishaondoka kama mimi nilivyoondoka.
Kuna wengine wanaondoka kwa miguu yao wakiwa na akili zao timamu, ila kuna wengine wanaondoka kwa roho tu.
Na kumbe bado hujaacha tu mafumbo yako. Sawa. Anyway, tuachane na hayo. Ningependa tuendelee kuongea lakini sio kama zamani. Sijui unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Okay.
Nitakupigia na kama inawezekana ningeonana na wewe kabla sijaondoka huku. Ni ombi lakini.
Usijali, tutaonana muda ujao.
Sawa.
Shoga yangu, I miss you. Miss you too. Sheri, shoga yangu, wewe ndo dawa yangu jamani, nimekumisi sana. Na vile vile leo umekuja hivi. Leo ni siku yangu muhimu. Hem, twende basi ndani tukaongee.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Aisee, shoga yangu, nilihisi moyo wako unanihitaji, kumbe leo ndo kuna kitu ambacho kinakuweka kuwa hivi.
Ndiyo, sasa uliza nini? Leo Alman anarudi.
We, usiniambie.
Yaani siku hizi nahisi kabisa bila yeye siwezi. Nisipomuona tu basi naona pumzi nzuri inakosa puani mwangu. Na leo nilivyosikia ndo anafika hapa, basi naona dunia yote imekuja kunifanyia mie surprise.
Ai, shoga yangu, walai ni furahi kwa ajili yako, na huu ni muda sasa wa kufanya maandalizi juu ya roho yako, ili Alman akifika akuone mtoto unameremeta kama star kwenye movie. Na mimi sasa nakuombea mapenzi yenu yazidi kung'aa kama usiku wa mwezi wa kiangazi.
Sasa shoga yangu nakupendea hayo maneno yako mazuri. Haya, endelea kunipa maneno mazuri maana nataka moyo wangu uendelee.
Shoga yangu, leo sasa utakuwa kama ua lilionyeshewa mvua ya mapenzi Alman akifika.
Na pia umelifanya nizidi kuwa imara. Sasa niko tayari kumlaki Almani wangu.
Umekwisha shoga yangu.
Alman kaka, umerudi?
Rohan, nimerudi kaka. Za siku nyingi.
Safi, aisee, kweli Mungu mkubwa. Hatimaye upo hapa. Mtaa ulikuwa kimya sana pasi na wewe. Watu walikuwa wanakuongelea kama hadithi tu, lakini kumbe maskini damu inatembea.
Nimerudi, lakini kuna kitu kimenishangaza sana wakati nakuja huku.
Ni kitu gani hicho kaka?
Nilipishana na Wandema na akanisimamisha, ila Nikamwambia nipatie namba yake ya simu kwa sababu muda wangu ulikuwa hauruhusu. Na kitu ambacho kimenifanya nizidi kushangaa ni kwa nini anisimamishe ilhali tayari alishanikataa kabla mimi sijaondoka huku. We mwenyewe unajua.
Unasema umemwona nani? Wandema?
Ndiyo, nimemwona Wandema. Vipi, mbona unashangaa?
Kaka, Wandema alishafariki wiki 3 zilizopita.
Amefariki? Lakini nimemwona kwa macho yangu. Sasa itakuwa ni nani ambaye nimemwona mimi?
Hii ni ajabu sana. Au kutakuwa kuna jambo kubwa ambalo linaloendelea. Hii haipo sawa. Dunia ina mambo mengi sana ambayo yanazunguka ndani yake. Ila sawa, hayo yote tutajua mbele ya safari. Kwa sasa Fatash anakusubiri kama mfalme, na alikuwa anaishi kwa matarajio ya kurudi kwako. Ungefika nyumbani kwanza, hayo mengine tutaweka mezani baadaye.
Sawa, lakini hili jambo sitalikalia kimya.
Umenipikia chakula ambacho mimi nakipenda.
Najua eti nishakubilia chakula chake yeye.
Kwa kweli shoga yangu, kwa kweli leo nimefurahi kupata muda kama huu. Moyo wangu umekuwa na furaha kukuona ukiwa hivi. Kwa taarifa yako, unameremeta kama usiku wa mara mwezi wa usiku wa manane.
Shoga yangu, wewe ndo dawa yangu. Yaani leo usingekuja sijui hata ingekuwaje. Maana leo siku muhimu mno kwangu. Moyo wangu unacheza cheza mziki kwa sababu Alman anarudi.
Shoga yangu, hayo ndo mapenzi ambayo unastahili. Maana kuna watu wanakuja katika maisha yetu kama upepo baharini, kupuliza upepo, kutuliza mioyo, na Alman ni miongoni mwa wao kwako.
Sema yote 9 10, shoga yangu, nimevumilia siku nyingi. Maana kila siku asubuhi nikiamka nilikuwa nikiamini atarudi. Mungu mkubwa, maana leo ndo siku yenyewe ishafika hiyo.
Hayo maneno sasa usiyasahau shoga yangu, maana Alman ni miongoni mwa wanaume ambao umetokea sana kuwapenda kutoka moyo wako. Sasa akija, muoneshe upendo, muoneshe subra, muoneshe kuwa ulimsubiri kwa imani, maana wanaume kama hao hawapatikani mtaani, bali huletwa na rehema za Muumba.
Sema yote 9, nimevumilia mimi. Yaani kila siku nikiamka nilikuwa nikiamini atarudi. Mungu mkubwa, leo ndo siku yenyewe ishafika.
Hilo sasa ndo nitaka kusikia kutoka kwako. Mimi narudi zangu, ubaki na salama, uwe na baraka. Alman akifika, mwambie kuwa namsalimia, mwambie namkaribisha nyumbani, mwanaume mwenye bahati zake mjini hapa.
Haya sawa, akija nitamwambia. Na asante sana kwa kuwa nami siku ya leo.
Usijali.
Haya, karibu.
Haya, bye.
Haya.
The Ghost Hand. Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudia na mi sina. Mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, tuliachana, usinisumbue samahani. Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani. Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha. Yakiisha haya mapenzi yameisha, situliachana, ngumu moyo kurudisha.
Muda umeenda sana. Sasa lazima nimpe taarifa, nimjulishe kuwa nimefika.
Ndiyo mama, nimefika salama Fatras, namshukuru Mungu. Na nahitaji nipumzike kidogo ili nikusanye nguvu za kutosha kwa ajili ya kuonana na wewe.
Sawa chibaba wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Rohan. Rohan.
Wandema.
Rohan, kwa nini unatoa habari za watu? Inakuhusu nini? Nife au nisife? Huna mamlaka kuongelea maisha yangu. Usirudie tena. Sifanyi mzaha eh?
Huyu nani tena? Ah,
Ni mimi Wandema. Mbona hujanipigia mpaka sasa? Na nimekupa namba zangu.
Wandema? Mbona sikumbuki mimi kukupa namba yangu? Nilichukua namba yako tu. Na mbona nimesikia tetesi ya kuwa wewe tayari ulishafariki? Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Na kwa nini uchukue namba zangu alafu usinitafute?
Yeah, hello. Mambo vipi brother? Safi, upo wapi? Sawa, mi tayari nimeingia mjini, naomba kuonana na wewe sasa hivi. Kuna jambo la msingi sana nataka kujadili na wewe tafadhali. Naomba nikukute hapo kama dakika 10 nitakuwa nimefika. Mimi nipo kwangu nabadilisha nguo hapa chapu na kuja hapo.
Kumbe tuna ugeni leo, atuambiani shemeji yenu.
Ugeni? Ugeni gani huo? Na ni nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia Alman hajakwambia kuwa amerudi na yuko nyumbani sasa?
Yamenitoka sana shemeji yangu. Na amesema yuko wapi sasa hivi?
Nilotoka kuongea naye hapa ni yeye, na ameniambia anakuja hapa muda sio punde.
Ah, basi shemeji, mimi nikuache kwanza. Na kuna sehemu hapo nawahi.
Kuna kitu nawahi? Mbona haraka hivyo?
Shemeji na wewe. Hamna kitu, kuna kitu hapo, yani nawahi tu hapo.